Winnie Odinga, the daughter of the late Raila Amolo Odinga, umeamua kusaliti marafiki zako ambao ni the former Secretary General wa ODM Edwin Sifuna na Honorable Babu Ongiri Owino. Sijui mbona umefanya hivyo, juu Edwin Sifuna ni Mbukusu ambaye hatujui background yake, juu Babu Owino ni kutoka Nyalenda ambaye mama yake alikuwa anapika pombe ili aweze kusoma. Enyewe watoto wa maskini hawana la kwao. Ndio maana umenyamaza, unaingia online after Edwin Sifuna kutolewa kuwa the ODM Secretary General, unaandika "it is not well" while you meant that it is well. Mbona niseme hivyo? Felix Jalango anaenda kutoka Lang'ata kuwania kiti ya ubunge, aende kuuliza kiti ya useneta huko Nairobi, ili waweze kupigana na Edwin Sifuna. And then Winnie Odinga atoke penye ako aingie kwa Lang'ata. Mbona ikuwe kwa Lang'ata? Hapo ndio baba yake Raila Amolo Odinga alianzia siasa. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda bunge, alianzia Lang'ata, akapatiwa kiti ya MP, akaenda huko ndiye akaprogress mpaka akafika penye hako. Sasa deal ikawekwa na nani? Na President William Ruto, ili Jalango atoke huko aende juu aulize kiti useneta, and then Winnie Odinga abaki hapo kwa Lang'ata, and then wata make sure ameingia in 2027. Juu mtoto wa maskini ambaye ni Edwin Sifuna ambaye ni Mbukusu, hatujui wazazi wao, hatujui penye ametoka, sasa aanze kupigana na Felix Jalango. Juu gava iko na state machinery itamsaidia ili akuje kuwa senator wa Nairobi. Why? Why Winnie Odinga? Juu tunajua Mama Ida Odinga already ashapatiwa kazi huko ya UN. Anauliza Wakenya, ni akili gani mko nayo ambayo President William Ruto angechukua msichana ambaye amesoma, ambayo ni Gen Z ama Millennials, amefanya masters ama PhD, aweze kumpeleka kwa UN, aweze kupata hiyo nafasi? Sorry. And then tunapata Mama Ida kwa heshima yake is somebody who is 75 years and above. Huyu ni mama tunamheshimu, anaenda kupatiwa kiti huko UN. Ni nini Mama Ida amekosa? Is a billionaire, he lacks nothing. But juu William Ruto anataka kuwapanga, amemchukua huko, so hatakaa na nguvu ya kuja kusupport akina Edwin Sifuna. Amekuja sasa, amekuja Winnie Odinga, ameambia Winnie Odinga waenda Lang'ata, ulize huko ndio babako penye alikuwa, and then Jalas tutampeleka kwa Senate aende kung'ang'ana na Edwin Sifuna. Juu sisi ndio gava, tuta make sure ya kwamba amekuwa senator wa Nairobi. Can you imagine, Kenyans? Alafu nyinyi Wakenya mjaelewa hizi vitu, mnaamka tu mnasema sijui jana tunataka Jalango, sijui tunataka nani. Hii ni siasa na kumaanisha ya kwamba Kenyans, these are watoto wa wanasiasa matajiri, they don't care about you. Kama angalia Edwin Sifuna alitolewa from nowhere akakuja kwa Secretary General wa ODM, ndio hiyo ameenda kwa rais, nyota yake inaenda kung'aa from nowhere, wameanza kumkata miguu pole pole tu akishuka chini. What about wewe, mtoto wa mama mboga, mtoto wa bodaboda, mtoto wa mkokoteni? Je, William Ruto atakuheshimu? William Ruto ambaye ni wa vituko ataheshimu decision zako? Ndio maana wanapanga hawa watu. Ndio maana President William Ruto aliwaambia atawapanga. Ndio maana President William Ruto wakati alikuwa kwa matanga ya Raila Amolo Odinga aliambia Edwin Sifuna akuja polepole, yeye ndio mwanzilishi wa chama cha ODM. Na tukumbuke huyo William Ruto, huyo huyo William Ruto ndio alipanga na akina Babu Owino, akina Ababu Namwamba. Mliona wakati Kasarani iligeuka ikawa kisirani, ni Ababu Namwamba through William Ruto alitaka kuchukua ODM yote, but Men in Black wa Raila Amolo Odinga wakaona hiyo kitu and then Kasarani ikageuka ikawa kisirani. The same William Ruto ndio huyu amechukua Ababu Namwamba hiyo time, ni amekuja saa hii ameengineer kutolewa kwa Nani? Edwin Sifuna. Juu William Ruto hataki watu ambao wako very sharp, hataki watu ambao wako na akili kumshinda, anataka kutembea na watu ambao ni quacks, watu ambao ni dwarfs, watu ambao wanaimba "Yes sir, yes sir, yes sir." Ndio maana hatuwezi pata development kwa this country. So Kenyans, let us be sober. Tujue ya kwamba William Ruto is fighting for the people ambao wanatetea an ordinary Kenyans. Before I conclude, Kenyans, take a minute, subscribe for this channel, Kiongozi wa Wanyonge, for more truth about Kenyan politics.